Yes, mtazamaji wa Ayoma TV kutoka moja kwa moja kusini mwa Afrika kwenye ardhi safi ya Madiba. Yes, huku ni South Africa. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena tuko na moja kati ya mashabiki wa soka wa Tanzania wanaopatikana kusini mwa bara adhimu kabisa la Afrika. Tunaye kiongozi hapa. Bwana, umeonekana kwenye shamla shamla na shangwe ukiwa kama kinara wa mashabiki ambao walikuwa wanaanikiza ndani ya dimba la Orlando. Bila shaka ni Simba Sports Club. Bila shaka ushabiki wako ni
Of course, ni shabiki wa Simba Sports Club.
na Simba ina mashabiki karibia dunia nzima.
Ndio.
Kila kona ya dunia wa Tanzania wako, wapenzi wa soka wapo. Lakini upekee uliopo South Africa kwa Watanzania na mashabiki wa klabu ya Simba ni upi hasa kutofautisha na ule wa nyumbani ama kulinganisha na ule wa nyumbani Tanzania?
Unajua kwa mara ya kwanza tulianza kuvutiwa na Simba kutokana na ushiriki wake katika mashindano ya kimataifa. Umeona, ikafika sehemu tukaona ni vyema kwa sababu baada ya muda mrefu sana timu zetu za Tanzania kupeleka wawakilishi lakini hawapigi hatua zaidi ya ile ambayo ilitokea mwaka 90, nakumbuka mwaka 93 ambapo Simba alicheza fainali na Stella Tours. Ile mimi nilikuwepo uwanja wa Taifa siku zile. Baada ya pale nadhani tumekaa muda mrefu sana bila wawakilishi kutoka Tanzania kupiga hatua. Kwa hiyo Simba walipoanza kupiga hatua, kuanza kupata matokeo, tukaanza kumobilize mashabiki, kutengeneza zile rally ya mashabiki ili kuweza kuwa na mtandao wa mashabiki ambapo kwamba ikitokea Simba wanacheza basi hata kama ikiwa sio hapa, tunajikusanya sehemu moja, tunaangalia kupitia channel tofauti tofauti, aidha kama itaonyeshwa Super Sport ama tukapaka ikafikia sehemu tukajiwekea wenyewe TV hapa hapa, tunakaa tunakusanyika ama ndani kule, umeona, tunaangalia hata kupitia Azam TV. Kwa kidogo kuanzia pale ile mwamko ukawa mkubwa. Alafu na vile vile nadhani unajua Tanzania ilivyoanza kuonekana katika ramani ya michezo, hata walipokuja Botswana timu ya taifa vijana pale wakafanya vizuri, kama sivyo bwana, walipokuja timu ya taifa hapa vile vile kwa kuta kwamba ari inaongezeka na ile vile vile at least kuwa na wachezaji ambao wako nje, watu wanakuwa wanaingiwa na hamu na shauku kutaka kuwaona wachezaji ambao wanacheza nje. Umenipata? Kwa ile pale sisi tukaimobilize ile, tukaifanya ikawa ni kitu kikubwa, tukawa tunakikuza mara kwa mara. Mimi mara nyingi nilikuwa nikifanya hilo swala na bwana mmoja kuitwa bwana, bila kumtaja yeye kwa kweli itakuwa ni dhambi, wa kuitwa Fortunatus Kamsofe, lakini sasa hivi yuko Botswana. Umeona? Yule unajua kipindi kile mimi nacheza na tunasoma wakati niko nyanda za juu kusini, yule bwana alikuwa golikipa wangu, mimi nilikuwa center half mzuri sana enzi hizo. Enzi hizo umeona tuko na kina Nyauba, unaona Nyauba, unajua Nyauba ni nani wewe? Nyauba ni John Mwansasu.
Tukiangazia sasa klabu yako pendwa ya Simba. Simba mara ya mwisho kuwa kwenye ardhi ya South Africa kabla ya juzi walipoteza kwa goli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs. Safari hii wamepoteza kwa wastani wa goli 1, wakaenda kuamuliwa kwa hatua za matuta. Simba unaiona ikipiga hatua kwa namna ya level ya ushindani iliyokuwa nayo awali na hivi sasa?
Unajua hilo swali kidogo lina utata utata kidogo, kwa sababu kwenye ukurasa wangu wa Facebook jana nilitafakari kiundani sana. Kuna bwana mmoja aliniuliza swali kutoka Tanzania kule, akaniambia bwana, hebu naomba mtazamo wako kidogo, unaionaje timu ya Simba kama ya Simba sasa hivi mwenendo wake ukoje? Nikaambia nikiongea sintapendwa na mashabiki wengi, mashabiki wa Yanga. Nikiongea sintapendwa na mashabiki wengi kwa sababu sidhani kama wao wana upeo ambao nilikuwa nao mimi. Umeelewa eh? Sidhani kama wao wana upeo kunizidi mimi ninavyoelewa mimi. Mwaka jana walipokuja kwenye hatua kama hii hapa, nadhani nilifanya mahojiano na huyu msemaji wa Simba sasa hivi. Nikawaambia hapa, nikawaambia Kaizer Chiefs wako kwenye fomu mzuri kabisa. Lakini kwa mazoezi niliyoyaona Simba anafanya discovery pale, hawawezi wakatoka uwanja huu, watafungwa nyingi.
Uliyasema haya kabla.
Niliwaambia.
Na nakumbuka, nadhani bado nina kumbukumbu zangu kwenye kurasa zangu, kama sio za Instagram basi zitakuwa za Facebook niliandika. Niliwaonya nikawaambia Orlando Pirates hawako on form. Nani Kaizer Chiefs hawako on form mwaka huu. Lakini hapa Simba hawezi akatoka kwa mazoezi niliyoyaona pale Discovery wanavyoyafanya. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambia kwa sababu Simba yuko on form, Kaizer Chiefs hayuko on form. Lakini Kaizer Chiefs ana silaha nzito kama za nuclear ambazo Simba hawezi akazihimili. Hata Simba kila wakija hapa, mimi game zao kila wakija huku kusini na kuja kuziangalia. Aidha wakija hapa, wakienda Swaziland, hata Swaziland nilikwenda nao. Bado nina picha hapa ninazo, hata juzi nilikuwa namuonyesha Mohamed Hussein, nilikuwa namuonyesha Nyoni, nilikuwa namuonyesha nani huyu tukopo naye vile vile Mkude. Kanaonyesha, naambia bwana nazo hapa, naweza hata wewe mwenyewe nikakuonyesha nazo hapa. Nilikuwa nao. Na siku zile paka nilikuwa nafanya mazoezi, nikafanya nini, nikafanya mahojiano na huyu bwana Nchebe yule. Yule kocha wao zamani yule ambaye waleta hapa akashinda goli 4 kule, sio 4 sio 5 kama sikumbuki, 4 au 5 kule Swaziland. Tulimobilize watu hapa tukawapeleka mpaka Swaziland sisi kwa gharama zetu wenyewe. Mlipata. Lakini niliwaambia Simba ile akina Miquissone, akina Chama, akina nani haiwezi kumfunga Kaizer Chiefs hapa kwa mazoezi waliokuwa wanafanya pale. Sasa Simba hii sasa hivi kwa kocha huyu nikiongea sintapendwa na mashabiki wengi, lakini kwa kifupi ni kwamba kiwango cha Simba kinashuka.
Kwa nini? Yani kwa minajili ipi? Yani kipi ambacho kinakupa picha moja kwa moja kwamba kiwango kinashuka?
Kiwango cha Simba kinashuka. Na pointi ya kwanza tuwaangalie, watazame kwanza kwenye ligi yao ya Tanzania wanafanyaje. Kati ya Simba na Yanga nani anapata matokeo? Yanga anapata matokeo. Na uwezo ukatumia kisingizio cha kusema kwamba kwa sababu unacheza game international ndio maana unakosa matokeo. Kwa sababu my games international natakiwa zikukomaze. Na kama Simba wana kikosi kipana mno. Simba wana wachezaji wa kutosha wa kuweza kucheza game na timu yoyote Afrika. Tatizo kocha. Yule kocha mpira wetu wa Tanzania hawezi, wachezaji wetu hawaelewi wala hawezi mpira wa Afrika. Pablo hawezi.
Lakini tukizungumzia mchezo, wachezaji wapo,
Wachezaji tunao. Tunao. Wachezaji wa kucheza mpira tunao.
lakini kuna mapengo ambayo yaliachwa na kikosi ambacho kilikuwa kinaunda
Hapana, ilikuwa covered vizuri tu. Pengo la Miquissone lilikuwa covered vizuri kabisa.
na Sakho.
Sakho kaja kukava vizuri. Banda yupo kama replacement nyingine, safi kabisa. Unataka nini wewe?
Tukiangazia mchezo wenyewe wa robo fainali dhidi ya Orlando Pirates, kipi hasa kilikosekana ndani ya dakika 90?
Kitu kilichokosekana, kitu cha kwanza, Simba ameshindwa kupata matokeo nyumbani. Hawajapata matokeo nyumbani, wamepata matokeo ya goli la penalti, goli moja, unategemea umpata matokeo, hujapata matokeo. Umpata matokeo na hujapata matokeo na timu ambayo iko out of form hata kwenye ligi yao hapa. Orlando Pirates hawako on form hapa. They are doing very bad. Hawako consistent kabisa. Unashindwa kupata matokeo na timu kama hiyo kwenu nyumbani, unategemea utakuja kupata matokeo ugenini?
Bwana, ndio.
Sasa kwa kifupi ni kwamba Simba kafeli kuanzia Dar es Salaam. Simba alitolewa kuanzia mchezo wa kwanza Dar es Salaam. Simba hajatolewa hapa.
Lakini matumaini yalikuwepo kwamba Simba akija ugenini anaweza akapata alama.
Alafu hatukatai. Sawa, lakini kwa mchezo gani ambao tunao? Walikuwa na shoti ngapi on target tukiwa nyumbani kule?
Kwa hiyo ulikuja uwanjani na ukaongoza hamasa kwa kujua kabisa kwamba Simba hapa hatuwezi tukapata kitu.
Ilitegemea miujiza katika soka, miujiza ipo. Kwa sababu soka ukienda kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa draw.
Ndio.
Lakini kwa mimi ninavyojua Orlando Pirates, mimi kitu kingine ambacho kilinipa moyo ni kwamba Orlando Pirates hapati matokeo akiwa nyumbani. Orlando Pirates na wenyewe vivyo hawako vizuri. Nilishangazwa na tendo la kocha Pablo kuja hapa anachezesha halfback watatu. Kwa akili gani alikuwa anaitumia? Unajua unapochezesha halfback watatu, Inonga, Onyango, Pascal Wawa ni mabeki watatu, umechora mstari, unacheza formation gani? 5 what? Mgala alikuwa isolated katikati, ndani peke yake. Ina maana umecheza nini? Umecheza 5-4-1. Kama sikatai. Si ndio bwana? Ndio kilichotukosti sisi.
Alikuwa na baba.
Lakini una halfback 4 tatu. Una Mkude juu yao kama mkata umeme. Mkude mzuri, lakini asipopata space hachezi. Anakuwa frustrated. Kwa hiyo sasa una mabeki, una halfback wanne. Kwa Kule mbele una nani? Yule mtoto mwingine nani yule nani Kanuti si nani yule pale mrefu yule, si ndio? Sawa. Amefanya nini siku ile katika ile game? Utamlaumu? Huwezi kumlaumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mipira haiji.
Lakini timu ilipambana.
Imepambana kuzuia. Hata mimi mwenyewe naweza kupambana kwa staili ile pale, sikubutua tu.
Lakini game plan ya kwanza ukiwa ugenini ninatakiwa uzuie ule ushindi ambao uliupata nyumbani.
Nani kakwambia bwana mchezo wa kizamani? Nani kakwambia mpira wa kizamani huo bwana wewe? Angalia Liverpool anavyocheza mpira wewe, uwe ugenini uwe away, wewe anakuja na kumimina tu. Kama ingekuwa na mtu kuangalia basi mipira tofauti. Lakini angalia Liverpool kila akienda ugenini ndo anapata matokeo mazuri, akija nyumbani amerelax, ana rotate game, ana rotate team. Kaenda kwa Benfica akampiga ngapi? Karudi nyumbani, karotate team kuwapa wachezaji wengine mapumziko.
Kwa hiyo pengine
Ndio mpira unavyotakiwa sasa hivi. Sio kama unaenda ugenini unaenda kujihami na kujihami nini? Diego Simeone anajihami kila mwaka, anaishia wapi? Na Atletico Madrid. Anaishia wapi kila mwaka akienda ugenini anajihami, anaishia wapi?
lakini soka la Afrika kila mtu anashinda mechi zake nyumbani.
Kwa nini ucheze game soka la Afrika? Haya, sisi wenyewe hatujashinda nyumbani, ndio maana tunatakiwa tucheze mpira. Mbona Orlando Pirates kaja Dar es Salaam na kapata shots on target ngapi?
Simba alishinda nyumbani.
Hapana kushinda.
Ni matokeo gani ya?
Simba hakushinda.
Goli 1-0.
Simba hakushinda, alipewa penalti, sio kwamba alishinda. Ule sio ushindi.
Lakini ndio ushindi wenyewe huo.
Hapana, mimi nimekataa. Shinda open play. Unaona nani Kaizer Chiefs? Tulipokuja hapa tupiga ngapi? 4. Tulipokwenda kule wakatufunga 3. Hawakuhangaika hata kutafuta goli la ugenini. Walijua at least goli 4 tunaweza tukazuia hizi dakika 90 tucheze. Na humidity bado japo inatukaba, tumechezeshwa jua la mchana, jua la utosi, lakini bado walicheza, wakapambana.
Lakini kwa minajili hiyo ni kwamba soka la kusini mwa Afrika, soka la South Africa limetuacha tayari. 2010 wamekaribisha fainali za kombe la dunia. Tutarajie kwamba Tanzania tunaweza tukumefika hatua hiyo ya kuweza kukompiti na South Africa. Kiukweli ligi yetu bado ipo nyuma kulinganisha na ligi ya South Africa.
Nimesemaje mimi nikiongea sintapendwa. Huyu shabiki wa Yanga mzuri sana, alafu anajua mpira vizuri sana. Simba kwa kweli kabisa, na huwa nagombana naye kila siku, lakini huwa ananiambia ukweli. Juzi katoka kuniambia Simba kiwango kimeshuka, nikakubali. Nimemkubalia, nikamwambia kweli kiwango kimeshuka.
Sasa moja kati ya mashabiki lialia kindakindaki wa Simba, nini kifanyike kwenye kikosi chako?
Unajua cha muhimu mimi ninachoongea ni kwamba nikiongea ukweli sitapendwa na mashabiki nyumbani Tanzania.
Ndio.
Lakini Orlando Pirates wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Simba wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Level wa wachezaji wale wa Simba wa kimataifa ukiwaleta pale Orlando Pirates hakuna hata mmoja anakaa benchi pale.
Kabisa.
Wallahi nakwambia nani utakamweka benchi pale? Eh? Ngoja nikwambie, nani ana uwezo wa kumweka katika mabeki wa Orlando Pirates, nani anaweza kumweka Pascal Wawa benchi pale?
Hamna kwa maana hiyo.
Hakuna. Nyauza hawezi kumweka benchi Pascal Wawa. Hepi Jela hawezi akamweka benchi nani Onyango benchi hawezi.
Sasa ni
Hata ule Inonga huyu Mkongo ule akija pale anacheza. Umepata ninavyokuambia? Huyu mtoto huyu Sako huyu akija pale Orlando Pirates anacheza, hakuna kumweka benchi pale. Kanuti akija pale hakuna kumweka benchi. Hata huyu mtoto wa Kizambia huyu nani huyu mtoto wa Kizambia Bwalya akija pale Paris anacheza, nani atakumweka benchi pale?
sasa wanakwama wapi? Yaani Simba.
Tunakwama wapi? Tunakwama kwenye kocha na uendeshaji wa klabu jinsi unavyoendeshwa.
Hapana, hapo tunaweza
Kwa kocha tunakwama. Mimi nakurudia tena nakwambia kwamba kocha hakuna pale Simba pale. Mtanichukia, watanichukia Tanzania, wacha wanichukie. Lakini nasema ukweli, yule Pablo sio kocha ambaye anafaa kuifundisha timu ya Simba. Hana mbinu za kimchezo. Huwezi ukacheza dakika 90 mzima. Kwanza kwenye game hii hapa ndo kanishangaza zaidi. Tayari umeshapata red card kwa sababu unajua Mugalu katoka kupata red card, faulo ile ile aliyopata red card ndo ambayo tumefungiwa hiyo hiyo. Hazijapita sekunde 30 tumefungwa. Baada ya pale kafanya mabadiliko gani ya kuweza kuitetea Simba japo ipate goli ya kujitetea?
mabadiliko yalifanyika, na kama uliona Kagere aliingia pale akabadilisha kabisa namna ya uchezaji.
Alifanya mabadiliko gani? Alimtoa Kagere, baada ya kuingia Kagere alimtoa nani?
Of meditation, you know?
Na alikuwa na nani nje?
But then breathe in, breathe out, breathe in, breathe out.
Lakini tukizungumzia kwa namna Simba
It helps.
Je, ngoja kwanza, tunakwenda taratibu.
inavyoendeshwa,
Na je, aliangalia Paris walikuwa Wana advantage kwenye upande gani katika pitch?
Orlando alikuwa anatanua sana uwanja.
Nilisema kuanzia mwanzoni hapa mimi. Kabla ya game ya Tanzania nilisema game ya Orlando iko hivi. Wana wing players, wakina Lochi, mara nyingi sana wanamtumia Lochi na mtoto mwingine nani. Lakini wale hawapigi cross wale. Wale wanakuchezesha kama wingi kupokea mipira. Fullback inakuja anachukua mpira, wenyewe wanaingia ndani kuongeza namba, wanapiga cross, wanaku frustrate. Ndio game ya Pirates kumaliza hivyo tu. Ukizubaa wanakupiga counter, wanakupiga, sisi tumepigwa ambush ndio maana tumefungwa ile. Ile ambush ile. Unajua ambush, Belgium walicheza ambush na kwenye World Cup Russia kule dhidi ya Japan, wakati Japan anaongoza zile. Belgium wakaona hivi havina nguvu, ngoja tuvichezee ambush hivi.
Power play.
Ehe, ile ambush ile.
Lakini kiongozi, ukiangalia
Peleka mpira mnagombania. Sasa mimi nataka tuongee kwenye substitution, nakwambia kwamba yule Pablo hata mimi ningemzidi kwenye kufanya substitution. Alimtoa nani akamuingiza nani mara ya kwanza?
alimtoa Mwenda kaingiza Kagere.
Akamuingiza Kagere. Kanuti bado yuko uwanjani. Alikuwa na faida gani Kanuti pale uwanjani?
Bado unahitaji namba kubwa ya kuzuia
Asante, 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 sikatai. Je, sare tuna 1-1. Kwa maana tunatetea hapa sasa, tusicheze mpira tena. Hapa tuzuie tu tuweze kupata nini? Tuenda kwenye penalti tumuombe Mungu, si ndio?
Lakini hata hivyo Simba walikuwa wanashambulia pia.
Sasa kwa nini tucheze kamari? Ngoja kwambie kwa nini tucheze kamari? Kwa sababu Simba kashambulia hana hata one shot on target dakika 90. Unaambia ameshambulia nini? 90 minutes hana one shot, hana hata shot moja on target, unaambia kashambulia nini? Haya, anakuja anamuingiza yule bwana mwingine yule mwenye jezi namba 4 nani wamuita huyo? Huyo Mganda huyo nani huyo?
Tadeo Lwanga.
Asante. Unamuingiza Lwanga aje kucheza namba 8
Unaongeza namba kwenye safu yako ya katika, ndio
ya defense. Mkude bado yuko ndani. Lwanga amekuja, Inonga bado yupo. Yule nani huyu Onyango bado yupo.
kwa maana hiyo
Huyu bwana ngoja kwambie tumekuja kufanya nini sasa pale? Ina maana pale wewe umeruhusu mashambulizi, wewe upokee masumbwi tu. Unajua hata kwenye ngumi, mchezo wa ngumi wewe kukubali kupigwa tu huwezi kusurvive.
kilichokuwa kinafanyika ni kupunguza mashambulizi.
Kwanza refa katubeba, Kapombe kadaka kagusa mpira na nani yule. Headball ile ilikuwa penalty.
Hapana, VAR ilikuwepo pale, ingeamua.
Tusidanganya. Nitakurudishia sasa hivi hapa kwenye simu.
Lakini hata goli ambalo Simba walifungwa lilikuwa ni offside. Mbona alizungumzwi?
Sikatai ndio, lakini na wenyewe walinyimwa penalty mara mbili.
Ndio.
Kuna ya Onyango mpiga hapa. Kuna ya Kapombe hivi. Tena Kapombe mpaka kajisukia mwenyewe kapeka mkono nyuma hivi. Sikiliza kwamba sisi tumeshangilia nje kule, kama uliniona mimi nadhani mimi nimeshangilia mpaka sauti likauka.
Ndio. Na ulikuwa mstari wa mbele kweli kweli.
Lakini ukweli lazima uongelewe. Simba wanatakiwa wafanye reformation ya ile timu. Simba walikuwa na uwezo, una Dennis Kibu yuko nje. Una Mzamiru yuko nje. Una bunduki zote zile pale, wewe unasubiri nini kuingiza watu ambao wanaweza kuja kucheza mpira pale katikati, waje kucheza mpira pale, sababu Orlando Pirates wanatawala katikati pote.
Ina maana walioanza wakustahili.
90 minutes. Sio kwamba hakustahili, formation ya kocha ndio ambayo imetuua kutokana na kwamba kaweka watu kwenda kukaa nyuma badala ya watu kwenda kucheza mpira katikati. Sasa kama ulikuwa unataka kucheza staili hapo, kwa nini usiweke midfielders wengi katikati? At least watakusaidia kupanda boda to boda. Kuliko wake watu ambao watakaa kwenye defense tu ambao hawatakuwa na uwezo wa kupeleka mashambulizi mbele. Formation tactic gani hiyo? Hizo ni tactic za ATM hizo za Atletico Madrid.
Na sasa tuongee sasa kwa faida ya soka letu la Tanzania, kwa faida ya mashabiki wa Simba, kwa faida ya Simba. Tayari tuna uhakika wa kuingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa msimu unaofuata. Pengine kipi kifanyike kwa timu zetu za nyumbani Tanzania?
Bana, mimi hapa kitu ambacho nashauri kwamba kifanyike kwa timu zetu za Tanzania ni kwamba zifanye usajili ambao utakidhi mashindano ya nje na ndani. Lazima tuwe na vikosi vipana vya wachezaji wa kimataifa na wa ndani ambao wataleta ushindani katika hali ambayo wataweza kupambana nje na ndani. Nadhani hilo swala naliongelea kutokana na kwamba limekuwa likiaffect timu zetu kwa muda mrefu sana. Simba wamejaribu kumaintain, congratulations to them, na wapongeza kwa sababu wamejaribu kumaintain kwa miaka mingi sasa hivi, miaka minne mitano, si ndivyo bwana? Wamejaribu kumaintain kwamba wana maintain form ya nyumbani katika ligi na vikombe na at the same time kwenye michezo ya kimataifa. Lakini Timu nyingine kama Namungo mfano walifanya vizuri wakasogea sogea, lakini walishindwa huko kwenye ligi kutokana na kwamba walishindwa kumaintain ile swala. Azam na wenyewe vivyo walifeli. Yanga Afrika tumeona na wenyewe vile vile mwaka huu wamefeli. Hilo swala nadhani liko wazi. Lazima wajaribu kutengeneza kuzatiti vikosi ambavyo vitaweza kupambana nje na ndani kwa mashindano. Kwa hiyo ina maana lazima wawe na vikosi vipana.
Bwana, shukrani sana bwana, kupitia Ayoma TV nadhani umepata kitu ambacho kinaweza kikatufungua macho, kikawafungua macho mashabiki wengi wa soka, hususan soka la nyumbani, kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeona tofauti iliyopo baina ya soka la nyumbani kwa maana soka la Tanzania na soka la kusini mwa Afrika kwa maana soka la South Africa.